Hii ni Mtoro TV.
Sogea kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Mudir wa Shams al-Maarif na furu'i zake Sheikh Samir Sadiq hafidhahu Allah wa ra'ah, Mheshimiwa Sheikh Rajab mwenyekiti wetu wa Tanga, na juzi juzi hapa alipata nafasi nyingine kubwa, Mwenyezi Mungu amlinde. Mheshimiwa Sharif Muhammad Hashim Al-Musawa, ndugu yangu huyu, kaka yake alikuwa mtu wangu sana, rafiki yangu, jamaa yangu. Naona sasa taarifa yeye. Ndugu zangu masharifu toka Mamburui, ndugu yangu Arif, ndugu yangu Said Al-Ahdali na Al-Habib Hassan Ba Hassan, pamoja na ndugu yetu waliofuatana na Al-Ahdali, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Shekhe wa mkoa wa Tanga wenyeji, Shekhe wa mkoa wa Dodoma, Kadhi wa Arusha, Shekhe Juma, msimama kidogo kuone. Basi mmemuona bwana na aina ya kilemba chake kati. Ndugu yake mjomba wake alikuwa rafiki yangu sana, Sheikh Muhammad Baile. Mimi ndio alikuwa jamaa yake na ndio mambo yake yote yanapita kwangu. Mashekhe kwa ujumla wote mliohudhuria, viongozi wa serikali, wa chama, wa vyama, viongozi wa taasisi mbalimbali mliohudhuria na madarisi mbalimbali, akina baba na akina mama, walimu, wanafunzi, vyombo vya habari, vyombo vya usalama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti yangu si nzuri sana, tangu nimetoka Maka bado sijakaa vizuri, kifua kinasumbua kwa lile barabatu shamsi iliyopatikana mwaka huu kule Maka. Kwanza nampongeza ndugu yangu mudiri wa Shams al-Maarif, lakini kuna ndugu yangu sikumtaja, Sheikh Muhammad Said wa Shalikani, sijasahau kumtaja, akija bwana, simama Sheikh, simama bwana. Huyu bwana babake rafiki yangu sana, kaa chini. Lakini pia kuna mwanangu hapa sikumtaja, Abdul Halim. Kapfika tolokea wapi? Alikuweko hapa Abdul Halim. Ah, yule pale, naam. Yule ni mwanangu, manake babake mimi rafiki yangu sana na ndio muasisi wa chuo hiki. Na sio kuwa rafiki yangu tu peke yake, ni mwalimu wangu vile vile. Ni mwalimu wangu vile vile. Alafu mpenzi wangu sana. Hata akija Dar es Salaam, mbali ya kuwa kwa Yusuf Kidago, lakini atakuwa kwangu kama kuna haja ya vitabu, kuna haja ya nini.
Mimi ndio namwambia kitabu hiki hakifai, hiki kinafaa, hiki hakifai. Tuko namna hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amghufirie. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana. Lakini kabla sijafika hapo, nampongeza kwanza Sheikh Samir. Sheikh Samir amefanya kazi kubwa sana. Na nampongeza kwa sababu gani? Hakuna mudiri mwenye kimo hiki. Mamudiri wote ni wale wenye vimo vyetu sisi. Kina Sharifu Muhammad al-Musawa, hawa nani, watu wenye nyumuri za namna hiyo. Lakini kijana kama huyu alafu anakuwa mudiri wa madrasa kama hii iliyojaza watu kama hawa, Allah, hakuna mawaidha kuzungumza zaidi ya kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila aibu, amuhifadhi na hasad, amuhifadhi na uadui, amfiche na wenye dhamiri mbaya. Allahumma akhfihi an ayuni an-nadhirin al-hasidin as-sahirin bima akhfaita bihi ar-ruha fi al-jasad innaka ala kulli shay'in qadir wahfazhu bima hafidhta bihi adh-dhikra al-hakim. Jambo kubwa sana, anasimamia jambo kubwa sana. Na tangu mwanzo hapa tunasikiliza vijana wake wanatoa material makubwa makubwa, na sisi tunapitia vitabu hivi. Hii ni kazi moja kubwa sana, kwamba ni kijana ameistahiki ile nafasi, pamoja na kwamba ni kijana, pamoja na kwamba ni kijana amestahiki nafasi, amestahiki, na bali ya kustahiki anaitendea haki. Kuna watu, kuna shekhe mmoja mwanachuoni al-Allamatu Rumi, alikuwa bingwa katika ilmu za ala, lakini alikuwa akisifika kwa ubakhili. Kana dhanina bil ilmi, alikuwa yeye ni bakhili wa ilmu, hakubali kusomesha hivi hivi mpaka mfanye mapatano kwa muda mrefu sana ndio mkubaliane ndio asomeshe. Sallu ala Taha. Lakini kwa Sheikh Samiri anasomesha tu, hajui hiki ndichokisomesha kitamnufaisha mtu, kitamfanya awe bwana, kitamfanya awe mkubwa. Yeye anasomesha tu kwa sababu ya ikhlas, na anafanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anafanya kazi ya mwalimu wake, kazi ambayo kapewa, kaachiwa, na hakuaminika. Sasa hivi aliaminika toka mwenyewe yupo, toka mwenyewe yupo. Nilimuuliza siku moja, huyu ajui, yeye mwenyewe ajui. Nilimuuliza shekhe pale kwenye kuna mti fulani pale mbele pale, kaambia bwana, namwamini huyu kijana kuwa, asema kijana mzuri sana shekhe, wallahi billahi. Ananiambia wallahi billahi, ni kijana mzuri sana huyu, bali ya kuwa na uwezo, lakini ana adabu, lakini ana adabu, mtiifu. Allahumma salli, ana akhlaq. Kwa hiyo huyu ananifaa sana shekhe. Kaambia basi bwana, umepata mtu, nilitaka kukuangalia tu atakusema maneno gani. Sasa kabla sijakupa nasaha, wewe mwenyewe umemaliza mambo yote. Huyu anakufaa sana shekhe, anakufaa. Siku moja alikuja shekhe nani yule marhum la ndugu yake shekhe nani kakako Rashid amekuja nyumbani kwangu Dar es Salaam kule Mikocheni. Kaa tunacheka na nini na nini, yeye kila mara lazima alipitie, ndio kawaida yake. Sasa tunazungumza mambo yetu na nani. Sasa nikamwambia bwana, vipi wewe, hebu niambie siri ya kwamba wewe hukuwa mudiri akawa mudiri Samiri, vipi? Akasema kaka mzee ndio aliyemteua, ndio anayefaa, na mimi nasema ndio anayefaa. Sallu ala Taha. Kama msumbuza kubwa sana, najua hamtamsumbua tena, hatuwezi kumsumbua. Kwa hiyo ameridhiwa huyu na watu wote, ameridhiwa na hata watoto wa Sheikh vile vile wamemridhia, kina Abdul Halim wale wote wamemridhia. Na tangu ameshika mpaka leo nilikuwa naendelea kumfuatilia, nimemuona amekwenda katika uslubu wa peke yake mpaka leo hii. Sheikh Maulidi huyu hapa, Sheikh Rashid alikuwa na mpango wa kumpeleka hija, lakini Mwenyezi Mungu akaja akaleta mambo yake akawa amefariki kabla hapo. Nikaamua kumchukua Maulidi, Sheikh Maulidi huyu hapa, baba nenda.
Kwa hiyo mimi hapa niko nyumbani, sije mkaona kama labda mgeni rasmi, si mgeni maalumu, si mgeni nani. Mimi sina urasmi wala umaalumu hapa. Anakuwa maalumu mtu mahali pake wala Sheikh Sharif, haijawahi kutokea mtu mahali pake akawa hapa pangu madrasa hii, kaka yangu, ndugu yangu, mwalimu wangu. Kwa hiyo sina tena masuala ya umaalumu wala rasmia, sina rasmia yoyote hapa. Kwa hiyo nampongeza ndugu yangu Sheikh Samir Sadiq kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amjalie, ampe taufiki aweze kuendelea kuitumikia kazi hii kubwa ya kusomesha. Nalo lingi la pili la kuzungumza ni kwamba jamani, nyinyi mnafahamu kazi aliyokuwa inaifanya Sheikh Muhammad Bakari, Muhammad bin Abi Bakar Burhani. Si mnakumbuka kuna kipindi tulimbadilisha jina tukamuita mashine kubwa, au hamkumbuki? Mmesahau? Sasa kwa nini tumemuita mashine kubwa? Hakuna jambo utakalomjilia ukamuuliza isipokuwa atatomboa jambo hilo. Alikuwa mtu wa maajabu, sijapata kuona. Na ukimuuliza jambo ikiwa hana haraka kujibu, atakwambiaje? Atakwambia, mwalimu, swali lako linajibika, lakini itakuwa kesho kutwa. Huyo ni Muhammad bin Abubakar Burhani. Mimi nilikuwa nampenda sana. Sababu nawapenda watu wenye uwezo wa kiilmu. Sababu na mimi mwenyewe nina matata ya kiilmu. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye ana matata ya kiilmu huwa naona raha sana. Siku moja alinikuta na kitabu cha arudhi nacho cha kwangu mimi kinaitwa Al-Ilah katika mambo ya arudhi. Kama nipe mimi bwana hicho, akamwambia siwezi kukupa mwalimu. Mimi nakipitia pitia hivi kama karatasi mbili. Nipe mimi bwana. Akichukua. Siku moja na nimekuja kuonana naye hapa, akanipa kitabu, nikaona amestashhid kutoka katika kitabu kile. Katunga kitabu afu ametoa ushahidi kwenye kitabu kile ambacho kwa kiazima kutoka kwangu mimi, dalili ya kwamba si mtu wa mchezo katika kusoma. Sallu ala al-Mustafa. Hakuna kitu anakuwa hajakipitia. Alikuwa hodari kwa kweli. Mimi namsifu sana. Namsifu sana. Siku moja nilikuwa na Sharifu Hussein Al-Musawa, tukamsema sana Sheikh Muhammad bin Abubakar jinsi alivyokuwa na uwezo. Tukataja masala haya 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 haya. Kaambia yule bwana hivi hivi, sio mtu wa mchezo hapa. Hapa tumeharibikiwa mji huu jamani. Tumetokwa na watu wa kisawasawa, lakini wameacha athari. Na alama ya athari ya ule uwezo wao ni Samir. Alama ya athari ya ule uwezo wao ni Shamsul Maarif. Nadhani naeleweka mpaka hapo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amghufirie Sheikh Muhammad ibn Abubakar na amghufirie Sheikh Rashid na wengine waliopita katika Shamsul Maarif, pamoja na mashekhe zetu wote kina Sheikh Muhammad Ayubu nani. Ndio hizi baraka mnazoziona watu hawa wengi sana. Kwa pita na ndugu zangu hapa sasa hivi wasema da, watu wamejaa sana. Nikamwambia hapa watu lazima wajae, ni mahali penye bakhbakh. Mmemuona huyu hapa, simama bakhbakh, kaa. Leo raha tupu, leo raha tupu. Kwa hiyo kama nilivyosema, sina maneno ya kusema, maneno ya kusema sina, kwa sababu hapa nimesimama nyumbani leo. Alafu ni ajabu, nilikuwa naumwa sana, lakini nimeweza kusimama na kusema. Labda huyu Sheikh Samir ana karama huyu. Huyu ni katika watu wenye karama, kwa sababu kwa siwezi kabisa, na nishatangaza hapa kwamba mimi nitatoa salama na ndoka zangu, lakini Mwenyezi Mungu amenipa taufiki mpaka naweza kusema. Sheikh Burhan, salamu bwana. Inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka hii ya ilmu, ya uwezo, kwa baraka ya hafla kama hii kufanyika kwa ajili ya kumbukumbu ya elimu. Hata mtu akisimama akatoa akazungumza ilmu, mimi bado nitaona hajazungumza kitu, kwa sababu hapa kazi yake ni kazi ya elimu.
Hapo ndio nitakufanya kitu kimoja tu ambacho nataka kukizungumza mimi cha mwisho. Kuna kitu wale watu wa serikali wakina Sheikh Rajab hao wanakiita rasilimali watu. Rasilimali watu. Sasa sisi tuko wengi sana, maana ndio rasilimali watu wa Shamsul Maarif. Hata tukisema kwamba zitoke shilingi 10,000 10,000 kila mmoja, tukafungua mfuko wa maendeleo wa Shamsul Maarif, mfuko wa maendeleo wa Shamsul Maarif, kisha tukatoa 10,000 10,000 tu, tutapata pesa nyingi sana, zitasaidia walimu, zitasaidia matatizo mengine yanayojulikana hapa katika chuo. Kutapangwa mipango hapa na mudiri na naibu mudiri na wasaidizi wake kupitia mfuko huo. Itakuwa tumeanza kujitengenezea utaratibu wa kujitegemea. Utaratibu wa kumwomba mtu mwingine huo ni utaratibu wa namba 2, lakini utaratibu namba 1 ni sisi wenyewe kuweza kujitegemea. Sheikh Samir, wewe lini unakuja Dar? Mungu akupende. Dar.
Inshallah natarajia kuja kwako
Inshallah. Baada usbu'in au baada usbu'ain?
Baada في هذا الأسبوع.
Fi ghuduni hadha al-usbu' inshallah taala. Basi unakuja kuchukua milioni kwangu. Hii milioni ni mfuko wa maendeleo, mtaangalia jina la mifano, lakini ni mfano tu, mfuko wa maendeleo wa Shamsul Maarif. Njoo chukue hiyo milioni na nitakuwa nimefanya mipango mingine zaidi ya hapo.
Sallu ala nabi.
Sheikh Walidi, mimi nimekupa daa. Nilikuwa naweza kumpa mtu yoyote, lakini kwa ngoja nimpe mwanangu. Wewe unachangia ngapi? Utachukua milioni 2 kwa hiyo bwana. Haya. Sasa kwa sababu amesema milioni 2 nitakupa 3. Hii ni nini tunaita mfuko wa maendeleo wa Shamsul Maarif. Lazima tuende namna hii, tuende katika utaratibu, mpango, hasa tuwe na mpango kamili. Tusiende tu hivi sasa hivi. Tusiende sasa hivi kwa sababu wale tunaotegemea wengi wanakufa, ni watu wazima. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo lazima tuanzishe kitu ambacho ni kamili. Tupo kipo, hatupo kipo, hicho kitu lazima tukianzishe. Kwa hiyo mimi na asisi leo mfuko wa maendeleo wa Shamsi Al-Maarif. Sheikh Rajab, unatoa ngapi? 5? Milioni 5. Sallu ala al-Mustafa. Mzee wetu hapa Sheikh Rajab, mwenyekiti wetu wa Tanga, yeye anatoa hizi? Ha? Anatoa 5. Anatoa 5. Allahu Akbar. Msione nimechelewesha, simecheleweshi. Tuko katika mambo hapa. Tuko katika mizungu, Waswahili wanasema. Tunafanya mpango hapa, lazima vyuo viwe na mambo. Usikudanganye mtu kwamba si nini, mtu zuhudi, zuhudi bila hela gani wewe mfasi zuhudi unajua wewe. Kimueleza mtu akutolea beti nyingi za zuhudu asanu mansibin ba'da tuqa wa bihi yunalu maqamu arbabil ula, ndio. Lakini zuhudi lazima uielewe. Soma sharhu ya Auni al-Ma'bud, utaijua tafsiri ya zuhudi. Inazungumzaje zuhudi? Zuhudi sio kupanyongo kwa maana ya kuwa umekosa kitu, Sharifu. Zuhudi ni kwamba una kitu alafu hakikushughulishi. Yaani una kitu lakini unaswali, una kitu unatoa zaka, una kitu una hiji, una kitu unakwenda Shamsul Maarif kwenye shughuli kama hii, una kitu, kile kitu hakikushughulishi kabisa. Tumeelewa vizuri? Yule Al-Habib Umar bin Hafidh ana kila kitu yule. Ana magari anaendesha mwenyewe, tena anaendesha mbio kule Yemen. Lakini hamshughulishi. Yuko katika dhikri, yuko katika dawa, yuko katika kusomesha, yuko katika nini? Ile ndio zuhudi. Sasa wewe zuhudi baada ya kukosa ukifikiri mambo ya dunia. Aka. Mambo ya dunia wewe huna.
Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam alipookotwa katika ghayabatil jub, wakaenda naye mpaka Masri. Soma kile kisa mpaka utafika mbele, aya zinasema wakanu fihi minazahidin. Ushaandika eh? Hapa. Wakanu fihi, yani kile kitu wamekipata, naye ni Yusuf alayhi salam, lakini wakawa minazahidin, hawakushughulishwa na kumpata mtoto kama yule aliye mzuri. Ile ndio tafsiri ya zuhudi. Sasa ni kuwa na kitu umekimiliki, unacho, alafu wewe kile kitu hakikufanyi huswali kisa una kitu kile. Yani unaweza kuwa una magari, una majumba, una mashamba, lakini ndio kwanza uko katika dini zaidi kuliko vile vitu. Sio kuwa umekosa vile vitu afu wasema mimi zahidi. Kwani wewe ni zahidi au mkosaji? Uelewe kwa uzuri mpaka hapo. Kwa hiyo sisi Shamsul Maarif hatuwezi kuwa tuseme tu ni mazuhadi. Mazuhadi wa nini? Sisi tunataka pesa hapa. Pesa ndio italipa walimu, ndio itakayotengeneza madeski hapa, itatengeneza nini, itatengeneza nini, itanunua mastika, manini. Kila tunachokitaka kitatokana na pesa. Alafu mimi sijawahi kwenda, mimi nimetembea sana, lakini sijawahi kwenda mahali popote duniani nikakuta kuna hali ya ufakhiri katika Uislamu isipokuwa Tanzania tu. Naam, ukienda Saudia mambo yote yanakwenda. Mimi nimekwenda katika mkutano mmoja wa wale waziri la awqaf wa shughuli al-islamia. Nimekwenda tu pale nikahudhuria, wameniita nikaenda kule. Tukazungumza zungumza mambo yetu ule ndani na nini. Basi wakati wa kuondoka tukaagana, mimi nikarudi nilifanyia Jidda, nikarudi Maka katika majumba yao yale ya kifalme nikapumzika pale. Kilichofanyika wao ni kuletea dola 100,000. Za nini? Wanazo, wameweka kwa ajili ya dini, ili dini isipate tabu. Tunaelewana si mpaka hapo? Mimi nakwenda Morocco kule. Nilienda Morocco katika mikutano kwa sababu kwanza ni rais wa Far'i Muhammad Sadis lil ulama al-Afariqa, ameanzisha yule mfalme wa kule taasisi inaitwa Muassasatu Muhammadin Sadis lil ulama al-Afariqa. Hii ni taasisi kwa ajili ya wanazuoni wa Afrika. Lakini mkienda kule hamwendi tu basi inshallah, basi watu wa Mungu bwana, asante sana, inshallah tutakutana bwana. Mwenyezi Mungu atamlipeni, mtakuta malipo yenu. Mwenyezi Mungu ajalie mambo yenu haya fi mizani hasanatikum. Hapana. Unatoka bahasha nzito unapewa. Sio mambo ya kuambia uweke katika mizani zetu siku ya kiyama, inakuhusu nini wewe mambo ya Mungu? Meya wa jiji tunaye kumbe Tanga hapa. Meya sijui utafanyaje, sijui basi. Wallahi billahi. Katika kuunga mkono huu mfuko milioni 1. Yule mwalimu yuko wapi? Andika bwana. Andika furudishie. Lakini nimemuona ndugu yangu kabisa, mbunge wa Lushoto. Sija kafikiri sikumuona, nimemuona. Macho hajaharibika sana, ameharibika kidogo kwa sababu ya vitabu, lakini nimekuona Sheikh. Sijui utatufanyia nini katika jambo hili letu hili Sheikh. Milioni 1. Tengeneza maneno. Kuna mbunge wa Mlalo uko wapi? Mbunge wa Mlalo uko wapi? Uko wapi? Simama mwalimu. Naam. Milioni 2, milioni, andika mwalimu. Milioni 2. Hatutaki mchezo sisi. Hii dini ya Mungu lazima tuhangaike nayo. Mara sisi tukiamka toka asubuhi dini tu mpaka unalala. Ukiamka dini tu. Watu wengine wakiamka uzinifu tu mpaka kulala. Allahumma salli wa sallim. Jamani, wengine itakuwa vigumu kuelewa nani nani kafika kwa sababu tuko wengi, lakini anayejihisi kwamba anataka kuchangia kabla sijaiachia mic, Simame tu, tunaye mwalimu hapa, ndio kazi yake. Anayejisikia kwamba atakuchangia, si lazima iwe kiwango hicho, kiwango chochote ulicho nacho. Tunaelewana uzuri eh? Mkuu wa mkoa yupo? Mkuu wa mkoa karudi? Bado hajarudi? Basi mimi nitamwambia atachangia. Nitamwambia atachangia. Mwenyekiti wa CCM Lushoto. Hapa wafika watu wengi sana mashaallah. Mwenyekiti, mwenyekiti rafiki yangu bwana. Rafiki yangu. 500,000 mwenyekiti. Weka maneno haya.
Sasa mwenyekiti wa CCM mkoa ameingiza.
Mshaingiza? Jamani. Mwenyekiti wa CCM keshaingiza milioni 5. Mwenyekiti wa CCM kaishaingiza. Zishaingia yani kwa Samir, kwa Sheikh Samir. Katika akaunti ya Sheikh Mudiri ameshaingiza.
Kuna tafadhali Sheikh Samahani.
Naam, naam.
Kuna taasisi ya manasiki al-Haji wal Umra ya Sheikh nani Rashid Njuki ameahidi kutoa milioni 1.
Manasik. Naifahamu. Naam. Taasisi ya Manasik al-Hajj ya Sheikh Njuki wameahidi kutoa milioni 1. Angalia jambo lilivyokuwa na baraka. Jambo linakuwa na baraka kwa baraka ya wale wenyewe, ndio jambo linakuwa na baraka. Kuna mijitujitu fulani ndio nakataa, kuna baraka, kuna baraka. Yuqadu min shajarati zait mubaraka, yuqadu min shajarati mubaraka. Hata mti pia una baraka. Sikwambii mtu kama mti itakuwa hauna baraka, mtu asiye na baraka vipi? Muujiza tena itakuwa. Imeeleweka eh? Haya, tumalizia tayari. Ila atakayejisikia kwamba anaweza kuchangia basi achangie na aje awaone viongozi wa Shamsul Maarif kwa ajili ya mchango wa hili lililofanya hapa ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi kwa ajili ya maslahi ya na mimi najua kwamba Sharifu Arif hatatuacha bure, Said Hassan hatuachi bure, Sharifu Al-Ahdali hatatuacha bure. Ndugu yenu yule Al-Ahdali kule Maka tulimfuata mimi na Sheikh Sharifu wakati ule, Sharifu Muhammad bin Said Al-Bidh, yeye na mimi tulimfuata kule Maka maeneo ya kama unakwenda Azizia kule. Akatupatia kitabu kimoja cha mambo ya mirathi, tukachukua vile vitabu. Ni Al-Ahdali vile vile, ni mwingi sana kutoa. Mimi nadhani na wewe itakuwa ni hivyo hivyo. Na nadhani pia sio itakuwa watu wengine kama tumewatweza hivi au tumeona hana maana. Kwa mfano Sharifu Muhammad Hashim Al-Musawa, ile hatukumuingiza, ya laha min ajab, maajabu kubwa. Sasa tukuachie tusikwambie bwana, tunaogopa usharifu huo, lakini tushakutaja na wewe pia. Mwenyezi Mungu atakuepushia inshallah. Sheikh wa Dodoma, alafu jiji. Sheikh wa Dodoma jiji, mimi nimekupa Dodoma, ningeweza kumpa mtu mwingine yote, na mimi ndio mkubwa, naweza kusema toka ukatoka, ingia ukaingia, wala sijadiliwi maskini. Kwa sababu mimi ndio kwa mujibu katiba inaniruhusu hivyo. Umeeleweka? Alafu ukae katika jiji, tukupe jiji, alafu utoe chochote. Ukorofi huo. Ngapi? Andika shekhe, andika mwalimu. Milioni 2 shekhe wa Dodoma. Lakini kuna mtu mmoja anajiingiza ingiza kama atakukimbia hivi. Kwa niaba ya Arusha, kadhi wa Arusha. Kwa niaba ya Arusha, Shekhe wa Arusha Sheikh Shaban Juma na kadhi wa Arusha Shekhe Kiungiza yuko hapa. Kwa niaba yao wote nataka nisikie mnasemaje hapa. Milioni 2. Andika, andika, andika mwalimu. Unamfahamu huyo jina lake? Unamfahamu kadhi wa Arusha? Basi andika hapo. Sheikh Juma, vipi? Wewe na watu kule bwana Wahindi nini?
Sheikh wa Tanga anatoa milioni 1. Sheikh wa Tanga, Sheikh wa jiji. Ameniambia tano, kwambia hapana milioni. Kwa hiyo milioni 1 hapa mji mkubwa namna hii bwana. Haiwezekani. Tumekupa Tanga bwana, hapa na masheikh sio mji mzima na masheikh kila kona. Umeeleweka? Kwa hiyo mwandike Sheikh Lushu Tare. Hapana, hujamwandika Sheikh Luchu, Sheikh Ali Luchu, Sheikh wa mkoa mwenyeji. Yeye ndio mwenyeji wetu.
Hii hapa.
Ndio Sheikh wa Tanga. Na wewe mjanja ulimwandika juu. Basi haya hii kazi kwa sababu hatuwezi kuimaliza kwa leo. Leo tumeiasisi tu, lakini ni endelevu mpaka roho zikiwa hai insha Allah taala. Mwakani tujue zimekusanywa kiasi gani, tumefanya na mafanikio ya kiasi gani, inatakiwa nini tufanye. La mwisho kwangu mimi, na hii ni kwa ajili ya taasisi yetu Shamsul Maarif na taasisi nyingine zote Tanga nzima hii, nyingine zote zilizobakia, tukamateni maeneo, tukamateni ardhi. Nadhani mtakuwa mnanielewa na mnasema kwa sababu kuna vitu navijua mbele, inawezekana wenzangu nyinyi hamjaviona hivi. Kamateni ardhi. Yaani kwa mfano tuna Shamsul Maarif, lakini labda Kange inakuwa na maeneo kule, au ina maeneo Muheza, au ina maeneo Handeni. Yaani msiangalie mahala gani. Yaani haiwezekani hapa Tanga alafu utake upate eka 50. Unaweza kupata eka 50 Tanga bwana, lakini unaweza kupata eka 50 Handeni, lakini zinasomeka jina la Shamsul Maarif au zinasomeka labda MV9 ya Sharifu Al-Musawa. Tukamateni maeneo Tanzania nzima, popote pale ambapo tunaona kwamba pana manufaa na sisi tukakamate. Haya maneno ni ya dhahabu, yatakuja kukumbukwa miaka mingi ijayo. Kila itakavyokuwa sisi kazi yetu ni kujenga sehemu ndogo na kijobless kidogo cha kunywea kahawa na nini, umeeleweka? Alafu tukaona ndio maendeleo. Hiyo mpito wa wakati sio hiyo. Hayo ni mawazo finyu kabisa. Lazima tuchukue maeneo makubwa kabisa, eka 500, eka 1000, eka 2000. Tumekosa kabisa eka 300, eka 200. Mimi nahimiza hiyo kila siku. Hawa mashekhe wa mikoa wote wale wako katika tabu ya kuhangaika kupata maeneo. Wanaona kama napiga kelele, lakini mimi nina lengo. Kuna kipindi itafikia Tanzania hii ardhi itakuwa haina, hauwezi kupata mahala popote tena. Huwezi. Na nyinyi hamjaishika ile ardhi. Shikeni ardhi, mambo ya fadhili kujenga hayo mengine. Kitu cha kwanza kwanza ni kukamata mtu uwe na kitu kwanza. Kuna ule msemo wa Sambao unasemaje? Yuko hakuna msamba mzuri na nini? Nani yule? Mbunge. Ule msemo wenu wa Kisambaa unasemaje? Ule mtu ukitaka nani uwe na nini? Ukitaka kuomba chakula uwe na kile kidogo.
Mboga kama utana kako kachache zako. Mboga ona kako kaliko.
Yani ukiomba mboga lakini na wewe nayo kidogo, usio unaomba mboga huna kabisa. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo tukamate ardhi. Hii ni wasia wangu kwa taasisi zote Tanzania nzima. Tukamateni ardhi, ardhi itakutokea hakuna ardhi tena. Itakuwa kazi yetu sisi pale pale msikitini, pale pale msikitini. Watakuja kututukana watoto wanaokuja nani mbele huko kwamba mizee ile haina akili imekaa kaa tu. Ilikuwa kipindi kile ardhi zipo imejipunzikia punzikia kazi kunywa kahawa tu. Watakuwa kazi yao ni kusema hivyo tu. Lakini tukamateni ardhi. Kamateni Sheikh Muhammad Said, kamateni ardhi. Hata ile sehemu ulionayo wewe ndogo, tafuta sehemu nyingine kubwa zaidi. Nadhani tunaelewana sisi mpaka hapa. Sisi sasa tunahangaikia ile sehemu ya chuo kikuu. Ni sehemu ya nani, lakini tumechukua eka nyingi tutakusudia. Kwa sababu hatutaki mambo ya nimehangaikia toka mwaka 2007 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo inshallah baada ya kuzungumza haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika mambo haya yetu tuliyokuwa nayo, mpe. Na haya yote yaliyopita haya Mwenyezi Mungu ajalie. Sasa labda mudiri, kama kuna hizo shahada, ni jambo langu litakulifikisha tayari.
Sasa kwa.
Wallahu min warai.
Naam, asante Mheshimiwa Mufti.
Inshallah vijana wanne wa thanawi wasogea haraka haraka. Bilali Adamu Baruti akifuatiwa na Ayubu Ramadhani Baruti. Mbona mko mbali sana? Izmamu Idi Sona, na Khalfani Idi Juma.
Mashaallah.
Mheshimiwa Mufti, hawa wako wengine ambao nadhani kwa dharura hiyo watapatiwa baadaye, ambao ni wafuatao: Khalfani Idi Juma,
Tazama kule pate picha. Watu picha.
Jafar Hamisi Ramadhani, baadaye tutawapa. Athmani Haji Omari,
Mashaallah.
baadaye tutawapa. Yusuf Ramadhani Chombo, Abdul Karim Shabani Us, Junaid Abdullahi, Slim Salum. Hao ndio waliobaki, kwa hiyo tutawapa baadaye inshallah. Na wale wa shahada ya ibtidaia na mutawasita wa kanda ya kaskazini B Manyara pia wasogee kwa baadaye, sio sasa. Asante Mheshimiwa Mufti.
Kuna wenzangu nimekuja nao sikuwataja kwa sababu wakanilaumu katika gari. Kama Sheikh Omar Abdurrahman Mgaza, simama bwana. Walikuwa wanajua kwamba hapo usingefika, kwa hiyo usifike bwana. Inshallah pumzika bwana.
Asante sana Samahatu Mufti kwa kutuanzishia mfuko, na inshallah Mufti, hatutangoja mwakani utakapokuja tena ili kujua kwamba tuzifanyeje.
Inshallah, inshallah.
Sisi tutazitia kwenye kilimo, kwa sababu tayari mipango tunayo, lakini hatuna pesa.
Inshallah,
Lakini tulichokifikiria sisi kuanza nacho ni kilimo, ndo tunaona kwamba hakihitaji mtaji mkubwa na kinafanana na sisi watu wa dini, yani watu wa kazi ya kusomesha tu, kwamba hatutopata tabu ya kufuatilia kuliko tukianzisha biashara nyingine yoyote. Kwa hiyo inshallah tunakuahidi kwamba tukikutana tena hapa mwakani tutakuwa tunatoa ripoti kwamba tumelima eka ngapi na tumepanda nini, inshallah.
inshallah. Allahu fikum.
Hii ni Mtoro TV.